Ni Mungu anayeshikilia maisha yako.
So you do not need somebody, you do not have to expect somebody to have something for you in the heart.
Hivyo usitegemee wala usitarajie mtu aje kutoa kitu moyoni mwake kwa ajili yako wewe.
Sometimes people call me.
Kuna mara pia watu huniita.
They say, "Pastor, can you have a word for me?"
Anasema, "Mchungaji, naomba unipe neno."
I say, "Yes, I have words."
Kweli na yeye anasema, "Ninalo neno."
I speak the words.
Ninazungumza maneno.
But I do not tell them I am prophesying for them.
Lakini simwambii kwamba ninakutabiria.
Because God knows about them than I know them.
Mungu anafahamu kuwahusu kuniliko mimi.
I may even know what is happening in your life.
Ninaweza kweli kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako.
But I am not required to tell you, but God will tell you and will speak to your life.
Mimi sipaswi kukuambia wewe nini kinaendelea kwenye maisha yako isipokuwa Mungu.
But the abomination here
Lakini kitu kibaya hapa
is someone to be hired to curse the people of God.
ni mtu kulipwa kwenda kuwalaani watu wa Mungu.
This man was hired.
Mtu huyu alichukuliwa, alilipwa.
He was paid. And he used even the offering to find the way to curse the people of God.
Alitumia mpaka na sadaka ya kuteketezwa ili kutafuta namna ya kuwalaani watu wa Mungu.
But it couldn't work
Haikufanya kazi
because that is not for the people of God.
kwa sababu hii si ya watu wa Mungu.